Guys, baada ya watu kuzungumza kuhusiana na ishu ya utofauti uliopo kati ya mama yake na Diamondplatinumz pamoja na Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamondplatinumz, naona imebidi sasa waanze kuwafunga bana wananzengo midomo, kwa sababu tumeona chemistry yao vizuri, tena wamekaa kwenye siti moja kwenye ndege. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hakuna huo utofauti ambao sisi tunauona, ni vile tu labda wameamua tu kuunfollowiana, ni vitu tu vya kawaida, ama walipishana, basi mama akaona apunguze shobo ili apate ile heshima kama mama, lakini ndo hivyo, chemistry yao imeonekana kuwa nzuri tu, wala hakuna differentiate ambayo ipo kati ya hao wawili. Yani ukitafuta namna ya kuonekana kwamba wao wana utofauti, basi ndo kama hivyo, wanahakikisha kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kuwaziba midomo wananzengo na kuaminisha kwamba hakuna misunderstanding yoyote inaendelea kati yake pamoja na Zuchu. Sasa kumbuka alisema kabisa kwamba yeye ana tatizo na Zuchu, lakini wananzengo yani wabongo ndo ambao mnamgombanisha mama pamoja na Zuchu, lakini yeye kama yeye alisema kwamba hana tatizo lolote na Zuchu. Zuchu ni mtoto wake kama mtoto wake, yeye hana tatizo kabisa. Kwa kweli watu wengi sana wakaja wakasema maybe it's true, labda unajua hii familia kwa drama drama ni mambo yao, wamezoea drama, kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanafanya vitu vingi sana, unaona. Sasa kiukweli tunafahamu vitu vingi sana ambavyo hawa wamekuwa wakivifanya. Diamondplatinumz alikuwa kuna watoto wake, ambako kwenye hiyo ndege yupo Latifa Nasibu, yani Tifa ni Lani Nasibu alozaa na mjasiriamali maarufu Zari. Lakini pia yupo mtoto Naseeb Junior ambaye amezaa na msanii wa mziki na pia ni mtangazaji kutoka nchini Kenya, tunamzungumzia Donna Tanasha Donna Oketch. Lakini Diamond pia ameambatana na Zuchu, na kiukweli tulikuwa tumemuona alikuwa kwenye gari la kifahari Cadillac Escalade Sky Captain, akiwa na watoto hao pamoja na bibi yao ambaye ni Mama Dangote, ndio jina lake la umaarufu, na wote walikuwa wako ndani ya gari hiyo wakionekana wakiwa wote wamevalia nguo nyeupe, ambapo Diamond pekee ndiye ambaye alikuwa amevalia nguo ya red na akawa amembeba Naseeb Junior, na pembeni ya kiti chake akiwa amekaa Tiffah ambaye alikuwa akichezea iPad ambako tuliona yes, katika zile clip za video. Wakati Nilani yeye alikuwa amekaa kiti cha pembeni na bibi yake akiwa anachezea simu janja ndogo. Na baada ya watu kuona hiyo video wakaonekana kufurahi sana sana sana, watu wengi sana walifurahi, watu kibao kibao walikuja kucomment wakasema, yani napenda sana sana Diamond, furahia muda wako na familia, na watu wengine wengi walicomment. Lakini wadadisi wa mambo pia wanadhani itakuwa Zari ndiye aliyerekodi video hiyo kutokana na ukweli kwamba hapendi kuwa mbali na watoto kila wanapokuja kwa baba yao Tanzania. Lakini tuliona jinsi gani ambavyo yeye aliwaaga watoto lakini hakuwa nao. Yani kiukweli hapo ni watu tu wanahisi hivyo, wadadisi wa mambo wanadadisi na kuhisi hivyo, lakini sisi tunaamini kabisa ya kwamba katika kuonyesha kuwa Zari naye amependa jambo hilo ambalo ni wakati mzuri wa kifamilia, aliweza kuweka video hiyo kwenye ukurasa wa Tiffah ambao yeye ndiye anausimamia, na tunajua kabisa Zari the Boss Lady huwa ndiye anasimamia page ya Instagram ya mtoto wake wa kike, tuko tunamzungumzia Tiffah the Princess. Kwa hiyo watu wengi wanaamini maybe Zari atakuwa yupo nao ameambatana, yani sijui sasa is it really kwamba yuko nao, lakini tuliona kati anawaaga watoto kwenye ile clip ya video, wakati anawaaga hakuwa na watoto kabisa, aliwaaga akawawish pale, yeye akaishia zake na kuwataka watoto kwamba watarudi after some times, lakini hakuwa nao kabisa. So hapa tunaona vitu vingi ambavyo by the way at the beginning tulikuwa hatujaviona. Kwanza tumeona chemistry ya Make na Diamondplatinumz pamoja na Zuchu imerudi tena, kwa hiyo wana chemistry nzuri. Lakini pia tukianza sasa kuzungumza, kuna watu wakaanza kusema ni kwa nini Diamond na Zuchu walipanda magari tofauti, yani kwa nini Zuchu hakupandishwa kwenye gari la familia. Wengi wakaanza kurelate ile story kwamba it's like wanamtenga Zuchu, Zuchu means sio part of family ya Diamondplatinumz. Unajua wananzengo bana waga wanapenda kuzungumza vitu vingi sana, lakini hawajui tu, unajua kila family inakuwa ina taratibu zake. Kwa hiyo mimi naona hiyo Zuchu na Diamondplatinumz kutokupanda gari moja na kuona kabisa kwamba Diamondplatinumz pamoja na Zuchu wamekuwa separated, na hisi ni ili apate nafasi nzuri ya kuspendi zaidi na kukaa karibu na familia yake, kukaa close na familia, lakini sidhani kama inaondoa lolote lile ambalo lilikuwa Endelea ni kwamba labda kuna ubaguzi, kuna ubaya, lakini naona family comes first, alafu vitu vingine vinakuja baadaye. So ndio tafsiri halisi ya hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia na mama yake na Diamond Platnumz, tunamzungumzia Mama Dangote, umeonyesha kabisa kwamba utofauti huo ambao sisi tulikuwa tunauhisi haupo kihivyo jamani, na ndo maana tumekuwa tukijishuhudia na kuona mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyika. Tumekuwa tukiona wanajitahidi, kuna vitu ambavyo wanavifanya, wanahakikisha kabisa kwamba vitu vimekaa online, yani kila kitu kimekaa sambamba na kimekaa sawa. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanajudge, wanazungumza, wanakuwa na maswali mengi, wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kati ya Mama Dangote na Zuchu, na hivyo basi walivyomuona hayuko kwenye msafara, watu wakaanza kujudge, it's like Zuchu anawekwa pembeni, anawekwa mbali. Basi watu wengi wakaona kwamba it's true, labda itakuwa wanamweka pembeni, wanamtenga, lakini hapana. Mimi sasa baada ya hapo ndo tumekuja kuona kweli uhalisia na tumeona kabisa kwamba Zuchu bana hajatengwa, hajatengwa kabisa, ni mambo tu ni masuala ya muda wenyewe huwa wanasema, na ndio maana tumeona wameketi siti moja mama yake na Diamond Platnumz, unaona wakielekea Kigali Rwanda, na hii ameposti mwenyewe Diamond Platnumz na akaweka emoji la kopa akimaanisha kwamba hao pia ni vipenzi vyake, yani Zuchu pamoja na mama yake ambaye ni Mama Dangote. Na by the way wamekaa siti moja na watu wengi wamekuja wamecomment, kila mtu ameshare na amecomment kusema yani Zuchu bana huwa ana roho ya kitofauti, na wengine wakasema mimi sijapenda, kwa nini watoto hawamsalimii Zuchu? Watu wengine wakaja kuuliza hivi huyo Zuchu amevaa nini? Hata kama ni usanii ndo kumuiga Asake jamani na kuvaa hivyo. By the way, hizo ni judgment tu za watu according to wao ambavyo wanaona kwamba is fine, ni sawa, lakini kiukweli kwa jinsi ambavyo mimi nimekuwa nikiona, utajifunza tu na utaona utofauti mkubwa sana ambao unaendelea sasa hivi. Zuchu by the way ni disminder mmoja mzuri sana, na ndio maana hata yeye hawezi kumchunia. By the way itakuwa they are very good, itakuwa ni kwa muda huo tu mchache, na bado mpaka sasa hivi hata ukienda utakuta bado wameunfollowiana tu, ni kawaida na maisha mengine yanaendelea, na itakuwa ipo sababu ya Mama Dangote kufanya hivyo. Na tunamjuaga Mama Dangote jamani, ana gabaya, alafu huyu ni Mswahili pia kabisa. Kwa hiyo yeye bana wamekutana, yani ninafikia na mimi nikunafikia, maisha yanaendelea. So ndo nikasema let me share with you a story because it's the popping story. Chemistry yao inazidi kukua, ameketi kiti kimoja na Diamond amepost kwa kuonyesha kwamba hao hapo bana ni mioyo yake mwenyewe ambavyo yeye anadai.